MUME wa aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika ya Mashariki ambaye amezikwa siku ya tarehe 17 mwezi Juni ya mwaka 2024 ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika msiba wa SHOGO MLOZI aliyefariki tarehe 13 Juni ya mwaka 2024. Na marehemu SHOGO MLOZI alifunga ndoa takatifu na Profesa Eliamani Matthew Sedoyeka tarehe 25 Septemba ya mwaka 2014 katika kanisa Katoliki parokia ya Endasaki, na wamebarikiwa watoto watano. Mbali na hilo, pia tumeweza kuzungumza na waombolezaji wengine na wameweza kueleza namna ambavyo wanamfahamu marehemu Daktari SHOGO MLOZI aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika ya Mashariki.
Mimi naitwa Daktari Paulina Daniel Nahato, ni mbunge wa kundi maalum ninayewakilisha wasomi Tanzania. Leo tuko hapa Endasaki, tumehudhuria kwenye msiba wa Daktari SHOGO MLOZI Sedoyeka. Dr. SHOGO MLOZI Sedoyeka alikuwa ni mbunge wa Afrika Mashariki. Daktari Shogo aliteuliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Alimteua kwa sababu aliona umakini aliyokuwa nao. Daktari Shogo ni msomi, ni mwanamke kijana ambaye katika umri wake sio rahisi kuwapata wasomi wenye shahada ya udaktari. Hii inadhihirisha kabisa ya kwamba Shogo alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na maono ya mbali sana. Alizingatia sana elimu. Hata ukiangalia katika wasifu wake, Shogo hakuna mahali alipotulia. Alipoanza tu masomo yake alienda moja kwa moja mpaka kupata shahada yake ya uzamivu au PhD, na hivyo anadhihirisha kwamba kwa kweli alikuwa ni mwanamke aliyekuwa anazingatia sana masomo, kitu ambacho sio kawaida. Wengi tunaopata PhD tumeshatoka makazini na huenda tunakuwa na msukumo fulani, lakini Shogo ameonyesha kabisa kwamba alikuwa anazingatia masomo na ndio maana ameweza kufanya mambo makubwa. Marehemu Shogo, Daktari Shogo tutamkumbuka. Tumelia, tumelia na tumelia, tumelia tena. Daktari Shogo tulimchagua wabunge wa Chama cha Mapinduzi bungeni na wabunge ambao si kwa kura nyingi sana. Ni mwanamke aliyeonyesha umakini, ni mwanamke aliyekuwa anaonyesha kwamba anajua anachokiongelea, na hususan ni mwanamke aliyekuwa anakipenda chama chake. Leo tumemlaza. Haya ni mapenzi ya Mungu, maana ametutoka akiwa anatuletea vijana wawili duniani. Sisi tunasema kazi ya Mungu haina makosa, lakini yote tumemwachia Mungu.